Assalamu alaikum everyone, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Mrs. Cuppycake. Jamani, karibu sana. If you are new here, please don't forget to subscribe. Leo tunatengeneza juice ya passion. Na juice ya passion kwa mahitaji ya vitu tunavyohitaji ni passion zenyewe, matunda ya passion kama haya mnaona, carrot na sukari. Sukari kiasi tu. Tutatoa karoti zetu maganda, kuzikwaruza zitoke maganda kama utataka. Kwa wengine huwa hawapendi kutoa, wanasema ngozi yake maganda yake ndio ina madini yote, lakini kwa mimi napenda kutoa, kuzisafisha ziwe safi kabisa. Hivyo mnavyoona natoa. Na kwa passion zetu tunazigawanya mara mbili ili tupate lile tunda pale ndani kama mnavyoona, ili tupate ile fruit pale ndani kama mnavyoona hivyo. Tutatoa ya matunda ya hivyo kama mnavyoona, tunatoa matunda yake ndani na usiache kitu. Hivyo mnavyoona. Haya, nakata karoti zetu, kate ndogo ndogo ndio upate haraka wa kuiva ili isagike kwa haraka, sio kubwa kubwa kama mnavyoona, ndogo ndogo tu sana. Okay guys, tunachemsha karoti zetu kwa maji kidogo, sio maji mengi kama mnavyoona. Na utachemsha karoti zako kwa dakika kama 5, akizidi sana 6, usichemke sana. Tunatia karoti kwenye juisi yetu ya passion. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuipatia uzito juisi yetu na ladha. Kama mnavyoona karoti zetu zipo katika sufuria tayari kuchemka. Aya, karoti zetu tayari kama mnavyoziona, nimezikausha maji. Unatakiwa uzikaushe maji, usizitie na maji ambayo umechemshia. Unayakamua kabisa, karoti zinakuwa hazina maji. Tunatia karoti zetu kwa blend, tunafuatilia na matunda yetu ya passion. Tunatia na sukari. Sukari ni kiwango kile unachotaka utatia. Mimi nimetaka kiwango hichi, na kuna wale wanaopenda kukorogea sukari nje ama ku blend na sukari ndani. Mimi napenda ku blend na sukari ndani. Ni mapendekezo yako vile unavyotaka, unaweza korogea nje, unaweza korogea ndani. Okay, tunatia maji kile kiasi unachopenda, lakini usitie maji kidogo sana, unatia maji mengi ndio upate juisi nyingi. Tunaanza ku blend juisi yetu.
Vizuri, usiharakishe, uiache blendike vizuri, usiharakishe kabisa. Sasa iko tayari kuchujwa. Sasa tunachuja juisi yetu kama unavyoona. Okay guys, mchanganyiko wetu after tushauchuja ile, tushatoa juice ile ya kwanza grade 1 ambayo ndio hii. Mimi nina familia kubwa, so nimechukua ile machicha nikaregesha tena katika blend, nikaweka maji ni blend tena ndo nipate juice ya kutosha itakayotosha familia yangu. Na kuna wengine ambao wanapenda kutumia tu hiyo hiyo ya grade 1 bila kuongeza chochote tena, hawataki tena after ushatoa ule mchujo wa kwanza, ndo hivyo. So mimi nita blend tena nipate mchujo mwingine wa pili ili juisi yangu iwe nyingi na bado itakuwa nzito, kwa sababu niliwaambia carrots ndio zinasababisha juisi yetu kuwa nzito. Kitu chengine wadau ni kuhusu carrot. Carrot inachangia sana juisi yetu kuwa na sukari. Carrot ina sukari yenyewe. Sasa sio lazima uweke sukari nyingi, lakini ni kama nilivyosema, sukari ni kulingana na wewe mwenyewe kiwango chako. Nishaonja juisi yangu kwa sukari iko sawa. Kama wewe unapenda kuongeza sukari nyingine ni wewe, lakini yangu mimi iko sawa. Ndio natia kwenye jagi na kala iko sawa, kala yake nimeipenda. Unaionaje? Na ni nzito. Juisi yetu iko tayari, kama unavyoiona iko tayari kuingia kwenye friji. Mimi napendelea ikiwe baridi, kuna ambao wanakunywa ikiwa moto, mapendekezo yako. Na ni nzito, fresh juice na ni tamu. I hope mmeenjoy guys. See you in the next video. Bye.